Mheshimiwa Mwanaisha Ulenge. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri sana yaliyotolewa na Mheshimiwa Naibu Waziri, nikirejea swali la Mheshimiwa mbunge na hasa ushauri wake kupitia programu ya ukuzaji ujuzi ndani ya Ofisi ya Waziri Mkuu, alikuwa anafikiri kwamba vyuo hivi vya maendeleo ya jamii vingeweza pia kutumika kuwafundisha vijana na kuwasaidia vijana kukuza ujuzi katika skills ambazo zinatumika kwenye mazingira husika. Naomba kuliarifu bunge lako tukufu kwamba programu hizo zinaendelea na serikali imekwisha kutenga bajeti kwa mwaka wa fedha 2021 2022. Tutaendelea kutenga hiyo bajeti, lakini kwa mwaka wa fedha 2020 2021 tayari tunavyo vyuo vya maendeleo ya jamii ambavyo mwezi huu wa 4 vitaanza kutoa mafunzo ya ujuzi kwa vijana, kuwasaidia vijana kuweza kupata ujuzi katika maeneo mbalimbali, lakini asilimia kubwa ya malipo ya ujuzi huo yatagharamiwa na serikali. Tutakwenda kuangalia vyuo vyote ambavyo vinaweza kutoa mafunzo hayo, tutafanya utathmini wake kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu kuona vile ambavyo vina uwezo wa kufanya kazi hiyo. Tutaendelea kuvijumuisha kwenye mpango na vitaendelea kutoa mafunzo hayo na kuwafikia vijana wengi wa Tanzania kwenye programu hiyo maalum ya Ofisi ya Waziri Mkuu.
Asante sana.